Na aliyekuwa Rais Mwai Kibaki ametajwa kuwa kiongozi mwadilifu, na bila shaka yote hatakuletea kwa mapana marefu, lakini kwanza ni kwamba Rais Uhuru Kenyatta amemwomboleza Mwai Kibaki akimtaja kuwa kiongozi mwenye maono aliyeweka maslahi ya taifa mbele ya manufaa ya kibinafsi.
Akiongea wakati wa misa ya kitaifa katika uwanja wa Nyayo hapa jijini Nairobi, Rais Kenyatta alisema kama kiongozi shupavu, Kibaki alitumia masaibu yake ya kisiasa baada ya uchaguzi wa mwaka wa 2007-2008 kuanzisha mchakato wa marekebisho ya katiba ulioweka nchi hii kwenye mkondo mpya na hata kualika serikali wapinzani wake wa kisiasa kinyume cha matarajio ya wengi.
Ben Chumba ana maelezo zaidi.
Rais Uhuru Kenyatta leo ameliongoza taifa, marais watatu wa kigeni na wageni wa tabaka mbalimbali kutoa heshima kwa aliyekuwa rais hayati Mwai Kibaki wakati wa misa ya wafu ya kitaifa iliyoandaliwa katika uwanja wa kitaifa wa Nyayo jijini Nairobi.
So my fellow citizens, whereas President Kibaki has rested, he knew that he could not fulfill his purpose in the presence of cheering crowds, and he had to do this in the privacy of his space. And his desire to contribute to transform our country, Kenya, in his quiet and secluded space with no one watching is what makes him a legend and a man of purpose.
Rais Kenyatta alimpongeza marehemu Rais Mwai Kibaki kwa kumwalika mpinzani wake wa kisiasa serikalini baada ya ghasia za uchaguzi zilizosababishwa na matokeo tata ya uchaguzi wa urais mwaka 2007.
President Kibaki handled his political misfortunes with unparalleled grace. In every low moment, he acknowledged the impending danger, but chose to focus on the attendant opportunities. And two examples will support my observation here.
Rais Kenyatta alisema hayati Mwai Kibaki alikuwa kiongozi mwenye maono ambaye alikuwa nguzo muhimu katika kuratibu ruwaza ya nchi hii kufikia mwaka wa 2030.
We are reminded that it would be a tragedy if we let die what he left alive in our hearts and memories. On this day, President Mwai Kibaki's enduring legacy illuminates our nation and our great African continent, placing him as one of the greatest African statesmen of his generation.